Na Maendeleo Chadema kinatekeleza azimio ya no reform no election. Nawapongeza sana, kwani msimamo huo umebadilisha mtizamo wa siasa katika nchi yetu na kuwezesha wananchi na dunia kufahamu kasoro kubwa zilizopo katika mifumo ya usimamizi wa demokrasia na utoaji wa haki. Kwa namna ya pekee nimpongeze sana Mheshimiwa Tundu Antiphas Mughwai Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa uzalendo wake usiomithilika wala kuyumba katika kusimamia kila alichokiamini. Nimekuwa naye bungeni, alitoa mchango mkubwa katika mambo mbalimbali hasa yahusuyo utungaji wa sheria na mikataba. Pamoja na changamoto anazopitia, tuko naye bega kwa bega na tunaamini Mwenyezi Mungu hatamwacha kamwe katika harakati anazoendelea nazo za kupigania taifa hili. Na wote watakumbuka hata kipindi kile tukiwa na kina Mheshimiwa Zitto bungeni, ilipoletwa ile kesi ya escrow, bunge siku hiyo lilienda mpaka saa 7, tukajibu maswali mpaka tukachoka. Aliyesimama kutusaidia ni Tundu Lissu, mpaka tukaenda kutoka na ripoti nzuri sana baadaye, kwa sababu bunge siku hiyo nadhani liliahirishwa kama ni saa 7 za usiku, ambako sisi wajumbe wa kamati ile tulipashwa tena baada ya bunge kuahirishwa hiyo saa 7 za usiku tuende tena tukakae, na wakaongezwa timu kama ya kina Tundu Lissu kwenda kusaidiana kwenda kutengeneza maazimio ambayo yataingia bungeni kesho saa 3. Huyu mwamba alifanya kazi nzuri sana. Sisi tunamwombea, tunajua kazi kubwa anayoifanya ni kwa ajili ya Watanzania na Mwenyezi Mungu ataendelea kuwa naye na hawezi kumwacha kamwe. Ni viombe vyama vyote vya upinzani.